Mwanamke Shupavu 2025 oye! Haya, nataka tuseme wote kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, Mwanamke Shupavu 2025, Mwanamke Shupavu 2025. Asanteni sana Ndugu Shabani Mchomvu, katibu tawala wetu wa wilaya ya Moshi. Lakini pia natambua kabisa kikamilifu uwepo wa mkurugenzi wa manispaa yetu ya Moshi, dada yetu Mwajuma Nasombe. Imetajwa pia hapa yupo meneja wa TANESCO kanda ya kaskazini, nzuri naye ni mwanamama ya mambo haya. Hongera sana. Lakini pia natambua uwepo wa waandaaji wote wa Mwanamke Shupavu 2025 pamoja na mdhamini mkuu kwa maana ya shirika letu la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO. Hongereni sana kwa shughuli nzuri ambayo kwa kweli toka pale nje ukiangalia namna ambavyo imejipanga na mlivyojipanga, kwa kweli mnahitaji pongezi sana. Kweli wanawake wakiamua hawashindwi jambo, na sisi tumeona kwamba mambo yenu ni mazuri sana. Kwa hiyo hongereni sana. Kama ilivyoelezwa, kwa sababu pia ya faida ya watu wengine ambao wanatoka nje ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, mimi naitwa Godfrey Mzava, ndio mkuu wa wilaya ya Moshi, na nimepewa fursa hii ya kusema neno kidogo fupi kwa ajili ya ufunguzi. Tunaendelea kwa maana tamasha hili ni kuendelea kuyafurahia matunda na kutambua jitihada kubwa za wanawake katika maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii, lakini pia hata katika maendeleo ya kiuongozi. Kwa sisi tumefarijika kuona kwamba kina mama wanaweza wakakaa pamoja kuyatambua na kutambua michango mbalimbali ya wanawake wenzao, lakini pia kutambua fursa mbalimbali ambazo zipo na kuzishika na kwenda kuzifanyia kazi. Lakini pia nimeelezwa hapa kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kufundishwa. Kwa pia ni fursa ya kujifunza pia, lakini kubadilishana uwezo na uzoefu ili tuweze kwenda kuleta tija zaidi katika shughuli zetu ambazo tunazifanya. Mwanamke ni nguzo kubwa sana kuanzia kwenye familia, lakini pia kwenye jamii, hata katika utendaji wa kazi. Tunaendelea kutambua mchango huo mkubwa sana wa wanawake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mlivyoelezwa, yuko njiani anakuja, ataungana nanyi katika shughuli hii, lakini pia anawapongeza sana na kuwatakia kila laheri katika shughuli hii ambayo mnaifanya siku hii ya leo. Sasa kwa sababu hapa ni furaha, lakini pia tutapata masuala ya kujifunza, nisitumie muda mrefu sana na sitaki kuwachosha kwa namna ambavyo mmependeza vizuri. Na katika kuweka maneno hayo ya utangulizi, nitamke rasmi ya kwamba tamasha hili la Mwanamke Shupavu mwaka 2025 tumia fursa limefunguliwa rasmi na liko wazi tuweze kuendelea na shughuli yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nipo tayari kwa ratiba ambazo zinafuata. Hongereni sana.